Binafsi nimezipokea habari za kutekwa, kuumizwa vibaya sana na jaribio la kutaka kumuua msaidizi wa Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema, ndugu David Jumbe, kwa masikitiko makubwa sana. Na chama chetu cha ACT Wazalendo kimeshatoa msimamo wake wa kusikitishwa na tukio hili. Lakini mimi nataka kuongeza jambo moja. Kwa mtu yoyote yule ambaye ameandaa tukio hili, na bila shaka atakuwa ndio aliandaa na matukio mengi ya utekaji, akidhani kwamba kwa kuteka, kutesa na kuua watu atakuwa na uwezo wa kuwanyamazisha watu wao, analiingiza taifa letu kwenye changamoto na mkwamo mkubwa sana. Haya ni matukio ambayo yanaharibu kwa sehemu kubwa sana taswira ya nchi yetu. Kama unafuatilia mwenendo wa siasa za dunia, matukio kama haya ndiyo yanayosababisha hivi sasa katika bunge la Marekani kwa mfano, pale Senate majadiliano yanaendelea juu ya kukithiri kwa vitendo vya namna hii. Kwa hiyo ninatoa rai kwa vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi, liache kupindisha pindisha maneno. Nimesikiliza kauli ya jeshi la polisi, wanachunguza. Mimi naona kauli ile haitoshi kabisa. Ukitazama mwelekeo wa masimulizi ambayo yanatolewa na Jumbe mwenyewe pamoja na kauli ya jeshi la polisi pamoja na kauli ya Chadema, ukiunganisha haya yote utaona kwamba kukamatwa kwa ndugu Jumbe nyuma yake kuna msukumo wa kisiasa. Sio tukio la kawaida, sio kama yale matukio anayosema Jaji Chande kwamba yanatokana na mapenzi ama madeni. Hili ni tukio ambalo motive yake ukilitazama ni siasa. Tunataka jeshi la polisi liwajibike ili kuiepusha serikali na aibu kwamba inawashughulikia wanasiasa. Asante.